Assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu Viwanjani. Leo ni siku maalum kabisa ya ndani ya Viwanjani, tunauangazia mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Anamaanisha TP Mazembe dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya TP Mazembe kwa Mkapa kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Simba akiwa mwenyeji kwenye mchezo huo. Kumbukumbu ya mbali na tujia ya mwaka 2011, mara mwisho TP Mazembe anakuja kucheza na Simba. Alikuja akacheza tena na Yanga hivi karibuni, lakini takriban miaka 7 imepita tena anakuja kukutana na mnyama Simba Sports Club akiwa tofauti kabisa, akiwa na mabadiliko makubwa, akiwa na tisha kabisa. Na leo niko na Haji Sunday Manara Dila Boss.
Yes.
Mambo vipi mzee?
Alhamdulillah, mambo.
Mambo mazuri, sijui wewe.
Mi niko shwari, niko bie kabisa, nasubiri kesho tu.
Ndio, ndio.
Subiri Kesho ndio kesho.
Kesho ndo kesho. Pressure iko nomo ama inapanda na kushuka?
Iko nomo kwa sababu ni mechi ambayo tunakwenda kushinda na ni kutaka kujua tu tunashinda kwa margin gani ya magoli, tunashindaje, magoli yataingia muda gani, lakini no doubt tunakwenda kushinda. Tumemwachia tena Mwenyezi Mungu atimize ule wajibu wake, kwa maana atimize lile ambalo amelikusudia, lakini sisi kwa jitihada zetu za kibinadamu tunakwenda kushinda. Ilobaki ni kudra ya Mungu tu.
Unatoa wapi confidence hiyo Haji? Mazembe sio Mbao FC.
Mazembe sio Mbao FC, lakini Mazembe haiwezi kuwa bora kuliko National Ahly, wala Mazembe sio bora kuliko AS Vita. Mazembe sio bora hata kwa Nkana Red Devils sasa hivi. Ingawa hatuwadharau, lakini kwa ukiangalia kwa viwango vya sasa hivi sisi tuko vizuri zaidi, na ukizingatia tunacheza mbele ya watu 60,000 ambao wenyewe washazoea kushangilia tu. Watu hawa kwetu sisi hatuna cha kuwapa isipokuwa ushindi. Kwa hiyo tumefanya maandalizi mapana makubwa ya ndani na nje ya uwanja. Wachezaji wetu wako vizuri. Ile pool ya kwenye timu imeongezeka baada ya kwa majeruhi washaanza kurejea. Rasto amerudi, Shomari ameanza training ndogo ndogo, kwa hiyo utaona na hatuna majeruhi mwingine yoyote. Kwa hiyo kwa maandalizi hayo na mipango yetu, na kwa kuwa tunachezea kwa Mkapa kama ulivyosema, hapa ni ile inaitwa uje mchana, uje na ndege, uje na mguu, uje na boti. Ukitokea pale kwa Mkapa lazima, unajua uwanja ule pembeni yake ndipo ambapo tulipopewa uhuru wa Tanganyika 1961, 9 Disemba.
Ndio. Yep.
Kwa hiyo lazima tuupe heshima ya jina lenyewe la uwanja wa Taifa. Huku pembeni kuna uwanja wa Uhuru. Tumpe heshima baba wa taifa, lakini tumpe heshima na rais wetu ambaye toka ameingia madarakani umeanza kuona katika miaka karibuni ile maendeleo na mwitikio wa mchezo wa mpira wa miguu. Nchi imepanda kwenye FIFA ranking, CAF ranking tumepanda kwenye club level. Sasa hivi Simba, unajua kucheza quarter finals tunachukulia kama vile ni kitu cha kawaida.
Yep.
Zamani tulikuwa tunaweza kusoma magazeti tu, robo finali Al Ahly sijui na Esperance, sijui JS Kabylie sijui na Mazembe. Sasa hivi Afrika, leo nilikuwa naangalia BBC London, wale wenyewe wale, sio ile nani ile yenyewe, walikuwa wanazungumzia, wamezungumzia kwa kirefu sana mechi ya leo, ya kesho sorry.
Yep.
Ukiangalia Al Jazeera wameizungumzia mechi ya Voice of America, wameizungumzia mechi ya Simba na Mazembe, na wamezungumzia mwitikio wa mashabiki wa Tanzania. Kwa hiyo imetufariji sana kusema kweli, katika kitu ambacho kimeishangaza Afrika nzima.
Ndio.
Hakuna klabu yoyote ambayo imejaza kiwanja chake katika kila mechi, na sio kujaza kimchezo mchezo. 60,000 people wamekaa wanashangilia. Hawa ndo mtaji wetu, na kwa mtaji huo Mazembe kuchomoka haiwezekani.
Kadri Simba inavyosonga mbele, yes, hebu tuangalie hapo rekodi za Simba wakiwa nyumbani. Yes, Simba dhidi ya Nkana mkashinda goli 2-1, Simba dhidi ya Al Ahly 1-0, Simba dhidi ya JS Saoura 3-0, Simba dhidi ya Nkana 3-1. Mnaweza mkashinda hapa ya Simba mkashinda hata goli 3-1, lakini Mazembe wakawasubiri kwao Lubumbashi wakawapiga 5. Hilo mnajipangaje kuhakikisha kwamba mnacheza home and away?
Yes, mwalimu wetu ameliona, kwa sababu ni kweli tulipoteza na Vita, tukapoteza na Ahly kwa goli 5-5, lakini tukacheza mechi na Saoura, tukaja na mwalimu akaja na mfumo tofauti ambao ulipelekea tukafungwa goli 2. Kwa hiyo bila shaka Atakuja na mbinu nyingine. Tuombe Mungu kesho tupate ushindi mzuri tena wa clean sheet. Mathalan tukipata 2-0 kwenda juu, 2-0, 3-0, Mazembe hatutoi.
Ndio.
Yaani wewe ukishaona 2-0, 3-0, Mazembe hatutoi. Haka kama Mungu nakwambia hatutoi. Yaani tutaishangaza. Unajua mimi imani yangu ni tofauti kidogo.
Ndio.
Mimi babu yangu, marehemu babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba wakati Simba inacheza semi final pekee iliyochezwa na timu za Tanzania ya klabu bingwa Afrika. Babu yangu alienzalia mama. Nadhani na naamini mimi nitafikia rekodi nikiwa msemaji Simba anacheza nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Yaani hiyo imani imenijaa toka tunaanza kucheza Champions League mwaka huu. Nilimwambia mama yangu mimi nitaifikia rekodi ya babu. Yeye alikuwa mwenyekiti, mimi nikiwa msemaji ya kucheza semi final ya klabu bingwa Afrika. Naamini rekodi hiyo nitaifikia. Unajua kwa mfano ikitokea bahati nzuri labda tumeingia nusu finali, tumeingia finali, tukachukua ubingwa wa Afrika. Mimi naacha usemaji. Sasa nakuwa msemaji, nataka ni achieve nini tena? Nishakuwa msemaji wa bingwa Afrika ili yani naendelea kusemea klabu ya Simba ili niwe nini? Sababu itakuwa niko kwenye
Kwenye peak.
kima kile Waarabu wanaita kima cha juu kabisa. Msemaji wa mabingwa Afrika unaendelea kufanya kazi ya Simba nini? Naenda kulima tu na shamba langu la mihogo ndo napalilia nini basi.
Haya, kwenye kila mechi tumezoea Haji, mnakuja na slogan yes we can, tuliona do or die, lakini kwenye mechi hii na Mazembe uko kimya mzee, kiasi cha kuwatia hofu wale ambao wanaiamini Simba na wale ambao wanakuamini wewe kwenye kuwatia hamasa.
Nimefanya kazi kusema kweli ile ile tu ya kuhamasisha, nimekwenda kwenye radio station nyingi, nimekwenda kama kwenu hapa kwa wiki peke yake nimekuja mara mbili sio mara tatu, na TV station nyingine, nimetumia social media sana, lakini nimewatumia wale watu ambao sasa hivi imekuwa ni utamaduni wa kuwatumia kwenye hizi mechi, celebrities wetu, watu maarufu kui-hype hii mechi.
Yep.
Kwa nimefanya kwa kiwango kile kile. Tofauti ni kwamba nimeendelea na slogan ya yes we can. Na kwa nini nimeiacha do or die?
Okay.
Do or die unaenda kuifanya katika mechi ambayo yani hamna kulose. Unajua ukishasema nini do or die, kufa au kupona. Hapo maana yake huwezi kukubali kufa. Kwa hiyo utatumia nguvu zote. Sasa hii nimeiweka yes we can kwamba tunaweza kushinda kwenda nusu finali. Lakini lazima watu wajue, Watanzania wajue, wana Simba wajue. Target ya Simba wakati tunaingia Champions League ni kufika group stage ya Champions League. Ndio ilikuwa target.
Ndio.
Tumefika group stage ya Champions League na tukavuka target. Tuko katika quarter finals. Tunayo chances za kuvuka robo finali kufikia rekodi ya 1974. Kwa hiyo tunakwenda sasa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Nilisema nitabadilisha slogan, lakini nimeona nitawavuruga watu.
Ndio.
Acha tuendelee na kauli mbiu ya yes we can, ili tutakapofika semi final sasa tuje na kauli mbiu ambayo sasa, kwa sababu tutakuwa tunaona chances za. Unajua niliwaambia baadhi ya watu siku moja, ile mechi na Vita ile half time pale tulikuwa tumekaa kwenye corridor na Jonas Mkude, ni Jonas akanambia, brother, tukivuka hapa tutakuja kuishangaza Afrika.
Ndio.
Yaani ananiambia kaka, omba Mungu tumalize hii mechi tushinde. Tukivuka leo hapa Afrika itashangaa. Wala tusiogope nani atakayekuja. Iwe Esperance, iwe Mazembe, wala tusiogope. Na mimi ukiniambia mimi nawaogopa zaidi timu za Kiarabu kuliko timu za Afrika wenzetu. Unajua tofauti ya Waarabu hawasemi.
Yeah.
Lakini Waarabu sijui ukienda kule kwao, kwa mfano wale Al Ahly, hata sijui walifanyaje.
Yeah.
Wanaweza kukuadhibu sana. Mechi na Vita wametufunga ndio goli 5 kule kwao, lakini ukiangalia ile ball possession, ukiangalia namna tulivyo create nafasi kabla ya goli la kwanza au kutufunga, tuko tayari tushaweka katika zone yao.
Ndio. Ndio.
Lakini Waarabu hawakupi hiyo nafasi brother. Toka dakika ya kwanza umekaa hivi mpaka dakika 90, ukimaliza kwisha habari yako.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu, tunakwenda na kauli mbiu ya yes we can. Tuombe Mungu tupate ushindi mzuri, 2-0, mimi 3-0 safi kabisa.
Ndio.
Lakini nawaambia ikitokea tumepata kwa tofauti ya goli 2, yani kwamba wale ili watutoe wapate goli 3, hawatufungi sasa 3.
Kwa sababu tutakuwa na plan nyingine, tutakuwa na uendaji wetu wa Kongo utakuwa kuliko wanavyofikiria, kwa sababu wao unajua washana mikwala, wamekuja hapa na mchecheto, mara sijui basi lenu hivi, mara sijui mmetu Sheikh, wale wanakaa Serena Hotel wamepelekwa mabasi na watu wa Serena kama utaratibu ulivyo, luxury coach wamekataa, wamechukua mabasi yao.
Ndio.
Unajua Wakongo washakuwa na ile imani kwamba Tanzania ni nchi dhaifu, timu zake dhaifu, tutawafunga. Kwa hiyo toka tumewafunga Vita wameanza kujiogopesha, na kwa kesho wataogopa zaidi, sababu tutawafunga mchana kweupe saa 10 jioni mpaka 12 kabla watu kwenda kuingia magharibi, tutakoshamalizana nao biashara. Wataamua warudi kwa mguu, kwa sababu hapa boda ipo, unatokea Kigogo unakuja hivi, unatokea kwa Msisiri, ukija unashuka chini mara Singida. Hii khiari ni yao, kwa mguu au wapande ndege.
Nimekusikia sehemu ukisema hautoenda Kongo. Kwa namna ambavyo umewatisha wa Kongo, unahisi kabisa kama ukienda kule usalama wako hautokuwa na usalama. Yaani wa Kongo wanakuhofia zaidi wewe kuliko hata Kagere na Boko.
Unajua sijui kwa nini, lakini mimi niwaambie, mimi kwanza sitaenda kweli Kongo, sitaenda. Kwa sababu hata mimi nisipoenda, kama imeandikwa tushinde, tutashinda na tutafuzu.
Ndio.
Na mimi nitabaki kuongoza maelfu ya Watanzania kumpokea mwana nusu fainali wa klabu bingwa Afrika. Sitaenda kwa sababu moja. Unajua, kwa kauli ile iliyoandikwa kwenye mtandao wao rasmi wa TP Mazembe, maana yake mimi nitakuwa nachungwa zaidi kila ninapoenda na naweza nikafanywa jambo baya zaidi.
Ndio.
Sasa sitaki nipe tabu serikali yangu iniwekee ulinzi kule, sina sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo lipo jeshi kubwa litakalokwenda, lakini mimi nimewaambia, hata leo nilikuwa namwambia CEO wetu, yani mimi sitakwenda Kongo, nitabaki hapa na nitahamasisha hapa, nitaomba dua hapa, Watanzania waendelee kutuombea, lakini kwa kweli sitakwenda. Nimeogopa kuona mtandao wa klabu unaweka picha yangu, ingawa maelezo hayanitaji mimi, lakini the way walivyoweka, manake kama mimi ndo nashiriki katika sijui hiyo basi katika na yote najua kawaambia nani. Na wajua mimi Wakongo, unajua Wakongo wanaambiana, washajua washaambiana. Kwa hiyo hata leo nilikuwepo asubuhi, imetokea bahati mbaya, nilikuwa na sio na bahati mbaya, of course ni ratiba yangu asubuhi ilibidi ni chai Serena. Nimefika pale nilishasahau kama TP Mazembe wako hapa. Yaani ile woga walivyoniona wale watu wanaanza kubonyezana. Yaani nikachukua pale breakfast nkanya hata siwaangalii. Yaani wanatetemeka, wamenona mimi wala wanagudema gude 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 gude. Sasa hii shauri lao kazi yao. Na sasa kwa sababu wanagudema leo jioni nitakwenda pale kupata kidogo.
Au ulienda kuwatoa mchezoni?
Mimi Sheikh, mimi nakunywa mara nyingi ndio nani yangu pale. Sehemu kubwa ninaokaa jioni au ofisini, kwa sababu ni karibu na ofisini kwangu, ndio sehemu ambayo nakutana na wenzangu, ndio sehemu ambayo tunakaa watu wa mjini tunapiga porojo kidogo. Sasa wanizuia kwa sababu Mazembe wao kwa ngapi? Pale kuna vyumba vingi, wao wamechukua vyumba nadhani vidi hata 20. Sasa watanizuia mimi kwenda pale kukaa kunywa chai? Kwani wao wasiende kukaa? Siku zipo hoteli zao za Wakongo, Wakongo zimejaa Tandale, wapi wangeenda kukaa? Kwa lazima wakae Serena. Mimi siwezi kuogopa kwenda kwa sababu wao wako pale.
Haya bwana.
Hivi nikwambie kitu, unajua kwamba hata hawa watu wa Platinums ambao watakwenda kesho uwanjani wataondokea pale pale Serena.
Ndio.
Ni utaratibu, mechi zote tunafanya hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kubadilisha utaratibu kwa sababu wao wamefikia pale, ni choice yao. Mbona tukwenda Hyatt au tukwenda hoteli nyingine? Kwa hiyo shughuli zetu, watu wa Platinums wataondokea pale, watapewa jezi zao pale, mabasi yatawafuata pale, ndio utaratibu, na watarudia pale, na baada ya mechi tutachezea sherehe yetu pale. Yes, ile ndio yani nyumbani kwetu pale.
So mnawafuata kuwachokoza, kuwatia jamba jamba.
Shekhe, maana ingekuwa ndio kwanza tunaanza mechi hii sawa. Mechi na Vita hatukufanya hivyo.
Mmefanya hivi hapo hapo hadi mechi na Stars na
Mechi na Ahli. Kwa hiyo ni pale mpaka mechi ya timu ya taifa last week. Tumo pale ndio home ground ya watu wa mpira, tunakutana pale, tunaondoka pale.
safari ilianzia pale. Haya, tukirudi kwenye mchezo wenyewe Haji, 2011 mkacheza na Mazembe. Simba ilikuwa moto kweli kweli, huku Samatta huku Okwi, Mazembe wakawafunga nyumbani na ugenini. Hili haliwatii uoga, haliwatii mashaka kuelekea mechi ya kesho?
Kwanza rekodi zipo ili zivunjwe.
Yep.
Yaani zipo ili zivunjwe. Kwa hiyo kama tulivyovunja na Vita mwaka 79 walitufunga nyumbani na ugenini, lakini safari hii tumewatoa kwenye mchezo. Kwa hiyo records hizi zipo kwa ajili ya kuvunjwa na tutaivunja hii record.
Mazembe ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, kina Kalaba, namwangalia Sinkala, namwangalia Triso, na wachezaji wazuri, wana uzoefu, lakini Simba hii sio ile.
Ndio.
Hii wakati ule Okwi alikuwa na miaka 20 21. Sasa hivi Okwi amekuwa experienced player. Hii ina mtu kama Kagere. Hii ina striker kama John Raphael Bocco. Hii ina defender kama Pascal Wawa. Wakati wetu kuwa na wachezaji ambao bado walikuwa si wabaya, lakini walikuwa wadogo kwa umri, kina Shante bado ndio walikuwa wanakuwa kuwa. Sasa hivi tuna wachezaji wamekamilika. Erasto Nyoni, experienced defender. Ukija yani kwa tumekamilika. Jonas Mkude ndio kwanza alikuwa under 20. Kwa hiyo utaona timu yetu sasa hivi imebadilika, na wao bahati mbaya yao iliwakuta wao wanategemea kusafiria nyota ya yule tajiri yao Moise Katumbi. Na nyota ile sasa hivi haipo. Kwa sababu zamani Katumbi alikuwa anakuja anasema mimi namtaka Kagere. Sasa hivi juzi niliwaambia hawezi kwa sababu tuko at par. Yaani alichokuwa nacho sisi tunacho. Sisi tunamtaka Tresor Mputu. Safari wakija wao, mimi kesho au leo usiku nitaenda na ofa ya kumtaka Tresor Mputu.
Ofa ya kiasi gani?
Watakayotaka. We have money. Sisi ndo richest club katika East Africa. Kwa hiyo tuna ya kumchukua mtu yote.
Haya, huyo ni Haji Manara kwenye ubora wake kuhusiana na mechi ya kesho dhidi ya TP Mazembe. Na tukimalizana hapa kuzungumza na Haji Manara, nikukumbushe tu kwamba mchana wa leo mwekezaji wa klabu ya Simba kwa maana ya mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji amezungumza na waandishi habari pia kuelekea mechi hiyo. Kwa hiyo na yeye tutakwenda kuungana naye baadaye tumsikie kile ambacho amewaambia Watanzania, kile ambacho amewaambia wana Simba kuhusiana na mechi hii. Ni mechi muhimu, ni mechi kubwa, na ndio maana watu wote wazito wa klabu ya Simba wanajitokeza hadharani kwa ajili ya kuzungumza na wanachama, kuzungumza na mashabiki, kuzungumza na Watanzania. Haji, wachezaji wa Simba mmewapa ahadi gani ama mmewaambia nini endapo watawang'oa Mazembe?
Kuna makubaliano ambayo kimsingi ni makubaliano mazuri kwa faida yao wao, lakini katika hali ya kawaida nikiyataja yanaweza yakafanya tena baadhi ya ndugu zetu wakahama kutoka, kwa mfano ndugu zake Mkude wako Morogoro sasa hizi watakuja mjini hapa watahamia. Ndugu zake sio Aishi Manula wanatoka Ifakara, wote tutamletea tabu. Lakini kusema ukweli, ahadi waliopewa wachezaji kwa Simba haijawahi kufanyika katika Tanzania. Yaani wanakwenda unajua Simba itapata kadri inavyosonga mbele ndio hela inavyozidi kuongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi ahadi yetu imetokana na vile ambavyo tunazidi kusonga mbele. Lakini mimi naota kitu. I have a dreams.
Ndio.
Simba itakuwa bingwa Afrika. Hebu shikeni ya maneno Azam.
Ne.
Simba itakuwa bingwa wa Afrika. Na hasa kama tutawatoa Mazembe, naona kabisa kwamba ubingwa wa Afrika uko mikononi mwetu. Naiona kabisa mikono ya John Raphael Bocco ikikabidhiwa au ikimkabidhi Rais wa Jamhuri ya Muungano kombe la ubingwa wa Afrika. Naiona hiyo ndoto. I have a dreams. Na naiona na itafanikiwa inshallah.
Msimu huu, yani huo ubingwa ni msimu huu.
Why not? Kwa sababu kama tunawatoa Mazembe, ratiba inaonyesha Simba mechi ya nusu fainali atamalizia nyumbani, aidha na Esperance au ile timu nadhani kutoka Guinea ndio ambao tutacheza nao nusu fainali.
Ndio.
Na iwapo kama atafuzu nusu fainali, ambao Watanzania wengi hawajui, fainali ya mwisho yani ile kombe uwanjani ni Taifa.
Ndio.
Umeelewa? Yaani sisi tukishinda robo fainali, nusu fainali mechi ya mwisho tunamalizia Dar es Salaam, na fainali mechi ya mwisho Dar es Salaam.
Nakuelewa. Ndio.
Kwa maana hiyo Mazembe kwa mfano akifanikiwa kututoa, Mazembe atakuwa anapata bahati. Mechi zote tatu atacheza nyumbani, atamalizia zote.
Atacheza mechi za mwisho ma.
Kwa hiyo sisi hii tutachezea away ya mwisho, lakini zote ambayo hiyo ni chance kubwa shekhe. Dar es Salaam pale, mfano sisi tukiwatoa Dar es Salaam pale, hata sitaki goli 4 anakufa mtu.
Eh?
Labda huko tufungwe 3, hapa 4 anakufa. Tumejipanga.
Mwalubado amesha kupigia simu.
Mwalubado kijana mdogo, siku hizi anaitwa watu wa hovyo hovyo. Mimi sitaki kumuita hivyo. Lakini rafiki yangu sana anachangamsha mpira na ndio aina ya ushabiki ambao tunautaka. Unajua lazima uonyeshe tofauti ya Ya sisi na nchi nyingine. Na kwa kweli katika hili pia niwashukuru sana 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 baadhi ya wasanii na watu maarufu wametuunga mkono. Binafsi nimewapigia simu, jamani, tuache uyanga wenu. Kwa mfano, kuna watu najua kabisa ni Young Africans, najua wengi tu rafiki zangu, lakini nawaambia bana, sisi nakutengenezea picha ya tangazo la kupeleka kwenye Instagram au kwenye Facebook mechi yetu. Wote wameniunga mkono, wote wengi tu, kwa sababu ni nchi inacheza.
Ndio.
Na hiyo ni kufuata maagizo ya rais ambaye alisema when it comes kwenye club inacheza international competitions wote tuungane. Na niwaambie wana Simba, hili tuendelee kujifunza na sisi. Inaweza sikatokea sisi tukawa mabingwa wa Afrika, kwa hiyo tutawakokota Yanga, tutakwenda nao kama Confederation au bingwa wa Afrika mwakani. Sasa wakati tunawakokota tusiwazomee wala msiwaige watu wajinga ambao wanaizomea Simba kucheza kwenye international competition. Nyi mwakani kama huwezi kuishangilia Yanga, kaa nyumbani. Kwa mfano mimi siwezi kuishangilia Yanga.
Ndio.
Siwezi. Kwa mimi nakaa nyumbani, lakini siwezi kwenda kuizomea au siwezi kuvaa jezi ya timu against Yanga inacheza na Yanga, siwezi. Hiyo siwezi. Tena timu ya nje siwezi. Naweza nikavaa jezi mechi ya Yanga na Azam, nitavaa jezi ya Azam. Lakini siwezi kuvaa mechi ya Yanga anacheza Gor Mahia, mimi nikavaa jezi ya Gor Mahia. Siwezi kufanya wazimu. Huo ni wazimu. Completely ni mtu made unakuwa.
Sawa, lakini kuna watu tayari wameshanunua jezi za Mazembe kesho na
Watazivua kabla saa 12 jioni. Mimi nakuahidi. Watakaonunua jezi za Mazembe kwanza half time hazifiki. Kila mmoja, sababu watakaovaa jezi za Mazembe wote watakuwa na mifuko ya rambo pembeni ya mashati yao. Ile baada ya goli mbili kila mtu atachukua jezi ataitia humo atavaa shati lake. Wote watakuwa kuniambia. Nyinyi mtaonyesha mechi, alafu angalieni kule upande wa Mazembe kama zitabaki jezi za Mazembe. Sheikh, chapigwa tatu utavaa jezi. Ile Simba brother. Ha!
Haya, Haji, kwenye kumaliza malizia kabla ya kwenda kuungana na Mohamed Dewji, tumsikie alichokisema yeye kwa upande wake kwenye mkutano ambao aliufanya leo asubuhi na waandishi wa habari. Una nini cha kusema kwa wachezaji wa Simba, mashabiki na Watanzania kwa ujumla?
Kwa Watanzania wote na mashabiki wetu wote, kwanza waje kwa wingi kwa kila aliyepata fursa kesho. Ticket zile za shilingi 4,000 mwisho kuuzwa ni leo. Lakini waje mapema. Waje mapema uwanjani. Hii mambo ya watu 60,000, 50,000 wote kusongamana pale saa 8 kamili mchana, very bad. Inaweza ikaleta siku maafa makubwa. Tuje mapema uwanjani. Lakini kwa wale ambao hawatajaliwa au wako nje ya Dar es Salaam, dua, dua, dua na sala. Sababu mwisho wa siku binadamu utafanya kila kitu, lakini kuna kitu kinaitwa kudra. Hii ni matakwa yake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kudra Mwenyezi Mungu, kadiri yake Mwenyezi Mungu inafutika kwa dua tu.
Ndio.
Yaani dua ndio inaweza kaondoa kudra Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu alipanga huyu apate jambo hili, lakini ndio maana naomba ukitoka asubuhi omba dua, Mwenyezi Mungu aniepushe na mabalaa barabarani na mabalaa ya maofisini na mabalaa ya makazini.
Ndio.
Unaomba ile kwa sababu kama kuna kudra imepangwa, ile kudra inaondoka kwa sababu ya ile dua.
Ndio.
Kwa hiyo dua itaweza ikaondoa kadiri ya Mwenyezi Mungu kama tumepanga kesho tufungwe au tutokee tatizo lolote uwanjani. Kwa hiyo tunaomba sana dua na sala zao. Lakini kwa wachezaji wajue sasa hivi Afrika inawaangalia.
Ndio.
Wanaweza kutengeneza rekodi sio ya klabu, rekodi ya maisha yao. Leo tunamuimba Mohamed Kajole, tunamuimba Abdallah Kibadeni, tunamuimba Haidar Bey, tunamuimba Athman Mambosasa. Hawa walifika rekodi ya kucheza semifinal ya klabu bingwa Afrika. Kwa na miaka 45 leo still bado tunawataja. Kwa hiyo imagine Boko, Mkude, nani hata tajwa Haji Manara baada ya miaka 45 ijayo.
Ndio.
Atatajwa Jonas Mkude, atatajwa John Bocco, atatajwa Manuel Okwi, atatajwa Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo wao wachezaji wajue wanayo nafasi ya kutengeneza rekodi ya maisha yao. Wanayo nafasi ya kuweka legacy katika nchi. Wanayo nafasi ya kuvuna mamilioni ya mapesa ambayo siyapati mimi, hayapati mtu mwingine yote isipokuwa wao. Kwa hiyo miguu yao ndio itakayoamua kesho, na tunaamini wanajua hilo, watakwenda kupambana kwa ajili ya club, kwa ajili ya nchi, lakini na kwa ajili ya maisha yao wenyewe.
Bana, kesho tuipambe Dar es Salaam kwa nyekundu na nyeupe, kwa maana kila ambaye anakwenda uwanjani Taifa basi ahakikisha anatia jezi yake nyekundu, jezi yake nyeupe. Hii pia inasaidia na Kama
kama hiyo tie, yes.
Safi kabisa. Authority hiyo inakuwa tai ya mamlaka.
Hakika. Kwa hiyo unazidi kumtisha mpinzani wako kila akichungulia huku mani Tezo anaona nyekundu, akigeuka huku anaona nyeupe, inazidi kumvuruga. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kwamba kwa yule ambaye anajitokeza uwanjani ni kuwahi mapema, tiketi zimeanza kuuzwa mapema. Kwa hiyo fanya kile kinachowezekana kwa ajili ya kujirahisisha wewe mwenyewe namna ya kuingia uwanjani, na kama utashindwa basi uko nje ya mkoa, ZBC2 itakuletea burudani hii hapo. Hiyo ni mapema kabisa, ni kulipia tu kingamuzi chako cha Azam TV, alafu burudani utaishuhudia. Utaishuhudia Simba ikiweka historia kama ambavyo Haji anasema ya kutafuta tiketi ya kwenda nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Na hiyo inakuwa sio historia ya wachezaji peke yake, hata wewe pia ambaye umeshangilia, wewe pia ambaye umetazama, wewe pia ambaye umeiunga mkono kwa namna moja au nyingine, unakuwa sehemu ya historia ya Simba kusonga nusu fainali. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Haji Manara, afisa habari wa klabu ya Simba, Klabu bingwa ya nchi.
Klabu bingwa ya nchi.
Sawa. Na kadri Simba anavyozidi kusonga mbele zaidi, na ndivyo ambavyo umaarufu wako unazidi kuongezeka hadi nje ya Afrika.
Mimi kwangu umaarufu wangu una faida fulani, lakini kubwa mimi ningependa umaarufu zaidi wa wachezaji, na napambana sana tuwataje zaidi wachezaji. Wakati mwingine mpaka inanyima uhuru fulani binafsi. Kwa hiyo wachezaji sasa tunatakiwa tuzungumzie baada ya Shabalala. Watu wanazungumzia zaidi mdomo wangu kuliko miguu ya watu. Yaani sasa hii inakuwa shida, inanipa tabu. Ningetamani kuona watu wanazungumzia vyenga vya Emmanuel Okwi kuliko domo la Haji Manara. Asante sana, shukrani.
Tukutane Taifa kesho na kuacha na Mo Dewji, msikize pia na yeye anasemaje kuelekea mechi hii muhimu kabisa. Nikupe tai?
Yani mzee hii unatisha. Asante.